Yenyewe ni zakatul fitr. Zaka hii ni wajib, ni lazim. Faradhaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam ala kulli muslim hurran kana au abdan. Mwenyezi Mungu Mtume saa salam ameifaradhisha ibada hii au zaka hii inayoitwa zakatul fitri au zakatul fitra kama wanavyosema fuqaha, ambayo ni kwa kila Muislamu, Muislamu yoyote, si maskini wala si tajiri, wote wanatakiwa watoe zakatul fitri. Yule ambaye atapata siku ile kabla ya jua kuzama au wakati wa jua kuzama la siku ya Idi, anacho chakula chake cha kumtosha yeye na kuwatosha watu wa nyumbani kwake kwa siku ile nzima. Kilichokuwa kimezidi atoe zakatul fitri kwa ajili ya nafsi yake, amtolee mke wake, atolee watoto wake na kila wanaomuhusu, at least kilo 2.5 mpaka kilo 3 za chakula kipendwacho sana katika mitaa ile na mingine. Hii kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad aliyoisimulia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah ibn Umar, farada Rasulullah zakata alfitri min Ramadhan ala nnas, alifaradhisha Mtume zaka ya fitri kwa watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sa'an min at-tamr au ash-sha'ir, sa'an min ash-sha'ir. Kile kiwango cha kutoa alichofaradhisha Mtume ni pishi ya shair au pishi ya tende. Pishi ulama wanatuambia ni kilo 2.5 mpaka kilo 3 kasorobo, kujiondoa katika khilafu ihtiyatan, just in case, weka kilo 3 ili upate zakatul fitri yako wewe, kilo 3 ya mwingine, kilo 3 ya mwingine, umpe maskini fukara. Sayyiduna Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na yeye alikuwa anasema kunna, tulikuwa, anasemaje? Nuaddi, tulikuwa tukitoa zakat al-fitri fi ahdi rasulillah sa'an min ta'am, tulikuwa tukitoa pishi wakati wa Bwana Mtume Muhammad, pishi ya chakula kama zakatul fitri. Chakula chenyewe anasemaje? Wa kana ta'amuna, na kilikuwa chakula chetu wakati huo ash-sha'ir wat-tamr waz-zabib wal-aqit, ni tende ndio chakula chetu, tende na shairi na zabibu na aqit. Aqit ni laban al-mujaffaf, yani maziwa yaliyoganda. Pishi ya hivi vitu tulikuwa tukitoa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, ili iwafae ndugu zetu Waislamu. Ndugu zangu, Uislamu ni kuijali jamii, kama tulivyozungumza kabla muda mchache katika khutba kwamba sio uswali tu, hii ni sehemu ya ibada yako, ni lazima wewe usali. Lakini angalia, amekwambia nenda kawajali watu, wahakikishe watu wote siku ile ya Idi watakuwa na furaha, watakuwa na chakula. Ndio maana kuna sura kamili ukiisoma matumbo yatakucheza. Anasemaje Allah? Bismillahir Rahmanir Rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Anasema umemuona yule mwenye kukadhibisha dini, kukadhibisha siku ya malipo, kafiri, anakadhibisha dini, anakanusha siku ya Kiyama, haamini. Ni nani? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule mwenye kuwasukuma mayatima, mwenye kuwadharau, asiyeshughulika nao. Wala yahuddu ala taami almiskin, wala hatilii mkazo, awahimizi watu kulisha maskini. Ndio anaifasiriwa yukadhibu biddin, la yahuddu ala taami almiskin, anayewasukuma mayatima, asiyewalisha, yeye halishi, basi yeye hana, basi hasemi pia kuambia wengine jamani tulishe maskini. La yahuddu ala taami almiskin. Kisha anasema fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kusali. Tuache kusali Sio sisi. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao sala zao wanaghafilika nazo, wanasali kimchezo mchezo Ramadhani mpaka Ramadhani, wale ambao swala wanazisali nje ya wakati, wale ambao wanazipuuzia sala zao, adhabu kali kwa hao. Alafu angalia dhambi kubwa kuacha sala, kubwa sana dhambi hii ya kuacha sala. Angalia imeunganishwa na dhambi gani? Wakati wote ukiona haiwezi kuunganishwa, tukasema bwana, hakika katika madhambi mabaya sana yenye kuchukiza ni robbery with violence. Mtu akamkamata mtu na bunduki akamnyang'anya na kuiba kuku. Ukakompea kuiba kuku au kuiba ndizi na robbery, haiwi. Ili dhambi moja ni zito kuliko lingine, huyu hukumu yake ni kubwa. Lakini tizama, Mwenyezi Mungu madhambi makubwa anayaweka pamoja, dhambi la kuacha sala na dhambi ya kuacha kushughulikia mayatima na maskini, kuishughulikia jamii. Ndio maana Allah akasema la yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun. Hata akija kusali huyu anafanya ria, kwa sababu ashughuliki na maskini, ashughuliki na mayatima. Wayamnauna almaun, na wanazuia misaada, wanazuia watu na wao wenyewe kuwasaidia watu wengine. Hakika hapo ndio kuna Uislamu. Sura kamili inaitwa sura Maun, tupate kujua kwamba Uislamu hauishii misikitini. Uislamu ni kuijali jamii kwa kuwapa chochote cha kuwasaidia. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema mtu khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, mkamateni, mfungeni, mtieni katika moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin, kisha hiyo minyororo, dharuha sab'una dhira'an, iliyo na urefu wa dhiraa 70, 70 milioni, trilioni, milioni alfu, utajaza wewe. Allah kakuachia, hakukwambia ni kiwango gani, kasema 70 tu, weka wewe milioni, bilioni unavyotaka. Thumma fi silsilatin dharuha sab'una dhira'an fasluku, kisha mfungeni katika minyororo hiyo 70 dhiraa, kisha mumtupe katika moto wa Jahannam. Kwa nini yote haya ya Rabb? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Mwenyezi Mungu. Dhambi ya kwanza adamul iman billah, dhambi ya kwamba humwamini Allah. Ya pili, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Angalia namna gani limeunganishwa dhambi la kutomwamini Allah na kutowalisha maskini. Tena mara nyingine angalia tena, ma salakakum fi saqar, ni lipi lilowaingiza katika moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin, tumeingia motoni kwa sababu hatukuswali, tarku sala, kisha hatukulisha maskini. Imeunganishwa tena na dhambi nyingine kubwa, kuacha sala na kutowalisha maskini. Ndio maana Mtume anasema watu wote wanatakiwa ile siku ya Idi wafurahi wote, kwa sababu ni siku ya kufurahi. Mtume anasema mwenye kufunga ana furaha mbili, furaha ya kwanza siku ya fitri yake au anapofuturu, furaha ya pili atakapoonana na Mola wake siku ya Kiyama, amlipe malipo yake. Sasa siku ile kila mmoja afurahi, afurahi, ale chakula kizuri, na sio siku ile tu. Qur'ani inatuambia kila wakati, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Muislamu peke yake hana babaiko, lakini wote wameumbwa watu na babaiko, isipokuwa wenye kuswali hawana babaiko. Allah anawapa sakina, na wale ambao katika mali zao kuna haki maalum, wale ambao wanatoa zaka, wanatoa kuwapa waliokuwa lisaili, wanaoomba, walmahrum, na wale wenye kujizuia, na wale ambao wanahitaji. Wote hao wana haki zao katika hizo mali, na si lazima amtafute maskini, atamtafuta yeye. Mmoja katika salafu saleh anasema mlango wake unagongwa, ulipogongwa anafungua, anamuona mmoja katika maskini amekuja, anaambia chochote, tumbo limebanana na mbavu zake, hakuna chakula. Ameingia nyumbani, amempelekea chakula.
Bwana yule amekula, anarudi yule bwana nyumbani analia. Mkewe anamuuliza, unalia nini na umeshamsaidia? Anasema, kinachoniliza, kwa nini sikumtafuta mimi mpaka amenitafuta yeye? Kwa nini sikutoka mimi nikamtafuta, kaja kunitafuta yeye? Bali mmoja katika wema waliotangulia amepikiwa chakula bora akipendacho, na kila mmoja ana chakula bora akipendacho nyumbani kwake. Mkewe akampikia vizuri, akamwandalia, akamwambia mwanawe, mwite babako, chakula tayari, tena chakula kile akipendacho. Anakaa mezani kujiandaa, hajapeleka mkono, mlango unagongwa, anauliza nani? Anasema miskinu yasal, mnyonge wa Mungu, hana kitu, anataka kula. Anamwambia mwanawe, chukua hiyo tabaka ya sahani ya chakula, mpelekee maskini huyo. Anampelekea maskini. Maskini kukiona kile chakula ni matu, ni mwenda wazimu, basi anakipapia kwa kukila kwa fujo, denda zinatiririka katika sahani ile. Mtoto anamwambia baba, umeona mama ameteseka kukupikia chakula kizuri, wewe umeenda kumpa mtu ambaye wala hajui anakula nini, hajui kabisa anachokila. Haya, hiki chakula kina thamani kubwa, yeye hakifahamu. Angalia madenda yanavyomwagika juu ya chakula kile. Babake alimjibu nini kijana ule? Akamwambia, ya bunayya, idha kana hadha almiskinu la yadri madha akal fa inna Allaha yadri madha akal, ikiwa huyu maskini hajui kala nini, Allah anajua kala nini leo huyu. Mimi nafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suala la kuwajali watu ni suala kubwa sana, na ndio maana zakatul fitri ni pati katika mafundisho hayo. Wapeni watu chakula, wapeni watu saa kila mmoja. Na ulama wamejuzisha vile vile kutoa kima. Hili ni suala ambalo linazungumzwa kila mwaka na lina ikhtilafu nyingi. Haipaswi watu kuwa na vishindo mpaka ikafika kukufurishana, kwa nini umetoa hela hukutoa pishi. Yote haya wameyafanya wenzetu waliotangulia wakubwa kuliko sisi, bali ulama wanasema hii kutoa kima ni njia ambazo walipitia kibar katika sahaba, akiwemo Umar ibn Khattab na mwanawe Abdullah ibn Umar, akiwemo vile vile katika masahaba Abdullah ibn Abbas, na katika tabi'in wakubwa kama Umar ibn Abdul Aziz khalifatu al-Adil al-Khamis, akiwemo Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit, Ishaq ibn Rahawayh, na wote hawa mpaka Imam al-Bukhari. Wanasema unaweza ukatoa kima kutokamana na walivyozifahamu wao hadithi za Mtume, kwa sababu hadithi za Mtume sio mabadi tu, sio yale maneno tu. Watu huchukua dhahiri ya nas, wengine wakachukua batinu na maghza na maana na marma ya yale hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo wakasema badala yake pia unaweza ukatoa, pamoja na kwamba sunna ya Bwana Mtume na alivyotoa Mtume ni pishi ya tende au pishi ya shairi au pishi ya zabibu au pishi ya aqid kama alivyosema katika hadithi, unaweza ukatoa badala yake qima, flus, kwa sababu hiyo hiyo ni hela, vile vile ni chakula. Kama atakuja mtu anakuambia bwana, sijala siku mbili tatu, nataka chakula, unaingia mfukoni unatoa 10,000. Kwa nini kakwambia chakula unampa hela? Kwa sababu ile atanunua chakula, atakula. Sasa ulama wameyazungumza haya, wala sio mimi, na wameyaweka wazi. Wewe uko katika khiari, ukipenda toa chakula, ukipenda toa hela, na hizi zote qalid aliman talqa Allah saliman. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqu Allah ta'ala min sama'i al-lagwi wa fuduli al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعد علينا شهر رمضان أعواما مديدة وأزمنة مديدة يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله شاهدا لنا يوم القيامة لا شاهدا علينا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء.